Serikali ya awamu ya tano tunaweza kuweka mchango wetu na kufanikisha na ile adhima ya serikali ya awamu ya tano kuwa na serikali ya viwanda, basi vile viwanda ambavyo ni vya chakula vikaweze kuzalisha bidhaa ambazo ni bidhaa shindani ndani na nje ya nchi.
Sekta yenu, taaluma yenu hii, kama nilivyokwisha dokeza, ni muhimu, ni muhimu mno. Tujitambue, lakini kwa bahati mbaya sekta hii ina changamoto kubwa sana pia, ambazo ni matokeo ya soko huria, ni matokeo ya globalization, ni matokeo ya ukuaji wa viwanda, ni matokeo ya teknolojia pia. Kwa hiyo unaona kuna mapambano haya, matokeo yanakuwa tishio kubwa tukija hasa kwenye usalama wa chakula. Tukiteremka hapa tukaenda hata kwenye grocery yoyote au mini supermarket yoyote, unakuta vyakula vimeingia vingi, vilivyopita TBS haya, vilivyopita TFDA haya, lakini mlaji kama mlaji anakuwa hajui. Kwa hiyo ni chagizo tu mjione hiki chama chenu kina kazi kubwa kiasi gani. Inabidi muisaidie serikali, muisaidie jamii, ili basi kupambana na hii dhoruba ya soko huria, dhoruba ya teknolojia, dhoruba ya globalization ambayo haina mipaka tukija sokoni.
Naitwa Nixon Yohanes, ni mtaaluma wa sayansi na teknolojia ya chakula.
Chama hakikuwa na kuitumia miongozo ya kichama, labda miongozo tuseme namna ambavyo tunaweza tukaendesha labda mikutano yetu ya kisayansi, kwa maana tunaamini tutakuwa na ajenda ambayo tutahitaji majadiliano ya kisayansi ukiacha taaluma.
Tumekutanika kwa ajili ya mkutano wetu wa mwaka kwa ajili ya kuangalia maslahi yetu pamoja na maslahi ya nchi. Taaluma hii ni taaluma kongwe kidogo, lakini imekuwa bahati mbaya kwamba haitambuliki.
Huu ni mkutano wa mwaka wa chama ni hata kwenye daktari mipango yetu ni ipi, lakini hapo katikati kabla ya kuwa kwenye hilo, tutakuwa na mikutano mbalimbali ya kujadili mambo yanayohusu utekelezaji wake tunayafanyaje, na itakuwa mikutano ya kisayansi.
Watu wengi pia hata wanafunzi wakiwa mashuleni wanashindwa kujua taaluma ya food science and technology. Licha ya umuhimu wake katika kulinda afya, lishe pamoja na uchakataji wa chakula, bado taaluma hii haijulikani. Lengo letu kubwa na ombi letu ni hasa hasa kwa serikali ni taaluma hii kuweza kutambulika.
Sasa lazima tuwe na hiyo miongozo itakayokuwa inatuongoza ili tutakachokifanya leo na kesho tukifanye kwa staili hiyo hiyo.
Mbali na kutambulika, pia iweze kuwekwa katika sheria ili tuweze kujisimamia, tuweze kutambulika kisheria kama wanavyotambulika madaktari, tuweze kutambulika kama wanasheria wanavyotambulika mafamasia na hata watu wa procurement.
Hatuna miongozo, mtu akaenda vijana wawili alafu akaita wajumbe watano wakasema chama cha wanataaluma wa sayansi na teknolojia ya chakula kimesema kwamba chakula watu waache utabaki wa chama.
Hii itasaidia kuondoa wale watu ambao tunaweza kusema makanjanja wasio na taaluma hii, ambao kwa miaka ya karibuni tumeshuhudia wakitoa elimu ambayo tunaweza kusema kwamba si sahihi juu ya chakula, matumizi ya chakula, upande wa lishe pia wamekuwa wakiboronga na kupelekea kupata jamii ambayo haijaweza kujisimamia hasa katika masuala ya chakula.
Lakini mwenyekiti kasema sasa wewe unakataa nini? Lakini kama tungekuwa tuna mwongozo ambao tumekubaliana kwamba tunapotaka kuzungumza labda jambo linalohusu chama, nini kinatakiwa kifanywe, tutumie mbinu zipi au tutumie njia gani kutoa tamko la chama. Kusema hiki kinakaa hivi, au tutumie namna gani miongozo ya fedha, maana ya kwamba ile miongozo itakayotuonyesha kwamba vyanzo vya mapato ni hivi, ili bwana fulani asije akaenda kwa mfanyabiashara fulani ambaye labda ana uwezo mkubwa kifedha, kafika pale kapewa pesa zisizompasa.
Tumeshuhudia watu wakilalamika kuhusu sumu kuvu hasa katika mahindi na karanga, na tumeshuhudia pia watu wakifa. Tumeshuhudia pia sumu katika mihogo ya sumu ya cyanide, ambao katika uhalisia kama taaluma hii ingekuwa inajulikana na wataalamu wakapewa nafasi, wangeweza kutoa elimu vijijini na mijini na kuepusha madhara ambayo yanaipata jamii yetu.